Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huenda zikawa habari zenye matumaini makubwa, watafiti wasema wako mbioni kupata chanjo ya malaria. Lifungwe lisifungwe, huku Rais Obama akiwa amenuia kuwaachia huru wafungwa gereza la Guantanamo, Rais mteule wa Marekani Donald Trump apinga hilo. Utafiti sasa wadhihirisha kuwa watu waishio karibu na barabara kuu wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata ugonjwa wa kusahau. Katika taarifa za michezo hii leo, Aubameyang, Mahrez na Mane wanashindana tuzo ya CAF. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, michezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wanasayansi Marekani wanaotengeneza chanjo kwa kutumia mbinu inayobadilisha asidi nasaba ya vimelea imeonyesha matumaini. Watafiti katika kituo cha utafiti cha magonjwa kuambukiza huko Seattle walifuta jeni tatu kutoka vimelea ili kuizuia isiathiri seli za ini kabla ya kuwaingizia watu waliojitolea kufanyiwa utafiti huo. Iwapo itafanikiwa, chanjo hiyo inaweza kusaidia kudhibiti ugonjwa unaosababisha vifo vingi zaidi miongoni mwa Afrika. Mwandishi wetu Ansoi ana taarifa ifuatayo.
Juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya malaria zimekuwa zikiendelea kwa miongo kadhaa. Sasa kuna matumaini. Watafiti nchini Marekani wameunda mbinu inayobadilisha asidi nasaba ya malaria na kudhoofisha vimelea. Katika utafiti wao, wametumia mbinu hiyo kwa watu 10 waliojitolea. Hamna aliyeambukizwa na malaria wala kupata madhara yoyote.
These parasites entered the blood through the infected mosquito and then entered the liver and essentially died while residing in the liver, and thus enabled the local immune response in the liver, or the immune system in the liver, to perform
Vimelea hivi viliingia kwenye damu kupitia mbu aliye na vijidudu vya malaria na kuingia kwenye ini. Wakafa walipokuwa kwenye ini, na hivyo kuruhusu mfumo wa kujikinga wa ini kujilinda dhidi ya vimelea, ambapo tuna matumaini itawalinda ili wasiambukizwe siku za usoni.
Weledi wa magonjwa yanayoathiri eneo hili wamesema utafiti huo unaleta matumaini ya kupata chanjo. Idadi kubwa zaidi ya maambukizi na maafa yanayotokana na malaria hufanyika hapa barani Afrika. Inakadiriwa kuwa kati ya kila maafa 10 yanayotokea duniani, 9 huwa Afrika. Watoto wenye chini ya umri wa miaka 5 ndio walioathirika zaidi. Kila dakika mtoto hapa barani Afrika anapoteza maisha yake kutokana na maradhi hayo. Endapo chanjo itapatikana, bila shaka hali hii itabadilika. Lakini kwa sasa utafiti unaohusisha watu wengi zaidi unahitajika ili kuhakikisha dawa hiyo imepatikana na inafanya kazi. Huu ni mwanzo tu. Kwa sasa watu wanashauriwa kuendelea na mbinu za kawaida za kuzuia maambukizi. Yamkini katika miaka ya hivi karibuni suluhu la kudumu litapatikana. Ansoi, BBC, Nairobi.
Na sasa kuzungumzia zaidi utafiti huo naungana na Dr. Ali Olotu kwa njia ya Skype akiwa Bagamoyo nchini Tanzania. Karibu sana Dr. Olotu, umesikia taarifa hiyo, lakini pia bila shaka umepata maelezo mengine kuhusu utafiti wa chanjo hiyo ya malaria. Unaweza kusema ni habari njema hasa kwa Afrika ambako malaria inaua wengi?
Ni kweli kabisa, nashukuru kwa kunialika. Hii taarifa inatoa matumaini hasa kwa nchi za Afrika ambapo kama walivyosema malaria huathiri watu wengi zaidi kuliko sehemu nyingine, na pamoja na tools zote tulizokuwa nazo kwa sasa hivi ikiwepo neti na dawa zinazotumia, bado kunahitajika njia mbadala za kuweza kumaliza hili tatizo.
Kwa hivyo chanjo imeonekana kwamba ni moja ya njia ambayo imesaidia kupunguza vifo na kupunguza visa vya maradhi mengine. Kwa hiyo habari kama hizi zinatupa matumaini kwamba huenda tukapata chanjo ya malaria ambayo itatusaidia kumaliza hili tatizo barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Safari hii chanjo hiyo inategemea teknolojia ya kubadilisha nasaba, yani GM. Tuseme huu ndio mwelekeo sasa wa kutafuta tiba ya magonjwa sugu.
Hii ni moja ya njia mbalimbali ambazo hutumika katika kutafuta chanjo ya malaria. Kuna njia kadhaa. Hivi karibuni kumekuwa na tafiti ambazo zilifanyika kwa chanjo inayoitwa RTSS ambayo zilitoa pia matumaini ya wastani kuhusu uwezo wa chanjo hiyo kudhibiti malaria. Na hii njia iliyotumika katika chanjo hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo na hii njia iliyotumika sasa hivi. Ubora wa hii njia inayotumika sasa hivi ni kwamba imeonyesha kwamba ina uwezo wa kutoa kinga yenye nguvu zaidi, ile inayopimwa katika damu. Kwa hivyo matumaini ni kwamba hii kinga huenda ika translate kwenye protect, kwenye kinga zaidi tunapokwenda nyanjani na kupima dhidi ya maambukizi ya nyanjani. Kwa hiyo ni hatua ya awali.
Dokta, kwa kifupi, majaribio ya chanjo hiyo yamefanyika kama tunavyojua Canada, na malaria ni ugonjwa wa eneo la tropical. Kuna shaka yote kuhusu kufaulu kwa chanjo hiyo hasa barani Afrika?
Nadhani muhimu ni kufanyika kwa tafiti ambazo ndizo zitaweza kutupa majibu sahihi ya kwamba hii chanjo itafanya vipi itakapokuja katika bara la Afrika. Kwa hiyo tusubiri nadhani hatua zaidi na tafiti zaidi ili tuweze kupata majibu ambayo yatatupa majibu ya maswali haya.
Licha kwamba kumeshafanyika majaribio mengi, kwa nini mpaka sasa imekuwa vigumu kupata chanjo ya malaria?
Malaria ni moja ya mdudu ambaye ni mgumu sana kupigana naye kwa sababu kwanza ana hatua tofauti tofauti na kila hatua ina njia zake zenyewe za kuweza kukingana na ile kinga ambayo mwili inatoa. Kwa hiyo kwa muda wa miaka mingi sana wanasayansi wamekuwa wakijaribu kutafuta njia, lakini mdudu naye ni mgumu na anapambana na njia mbalimbali both za mwili za kujikinga, lakini pia imekuwa ni vigumu kutengeneza kinga yenye nguvu ya kuweza kupambana naye. Kwa hiyo ni hatua zinaendelea na wanasayansi wanajaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kutafuta chanjo.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Ali Olotu akiwa Bagamoyo nchini Tanzania. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepongeza maafikiano ya kumaliza mtafaruku wa kisiasa nchini DRC. Baraza hilo limehimiza vyama vya kisiasa ambavyo bado havijatia saini kufanya hivyo. Mkataba umetoa ratiba kwa Rais Joseph Kabila kuondoka madarakani baada ya uchaguzi mwishoni mwa mwaka. Muda wake wa kuhudumu ulikwisha Disemba, lakini akakataa kuondoka madarakani. Rais Kabila bado hajatia saini mkataba huo. Maafisa kadhaa wa kijasusi nchini Marekani wamekuwa wakitoa ushahidi kuhusu madai kuwa Urusi ilidukua mtandao wa taratibu za uchaguzi wakati wa kampeni Marekani mwaka uliopita. Wanatoa ushahidi siku moja kabla ya rais mteule Donald Trump kupewa maelezo kuhusu udukuaji huo uliolenga chama cha Democrats. Katika hotuba ya ufunguzi, mjumbe wa Republican John McCain alisema demokrasia ya Marekani iko katika hatari. Maafisa wa polisi nchini Ujerumani wamemkamata mshukiwa wa pili raia wa Tunisia kuhusiana na shambulio la sokoni mjini Berlin wakati wa Krismasi. Polisi wanasema kuwa usiku kabla ya shambulio, mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 28 alipata chakula cha jioni na Anis Amri, dereva wa lori lililotumika katika shambulizi, na kuzungumza naye kwa kirefu.
Zikiwa zimesalia wiki tatu tu kabla kuondoka ofisini, Rais Obama amesema kuwa ananuia kuwaachia wafungwa zaidi waliozuiwa katika gereza la Guantanamo. Hii ni baada ya kuwa aliahidi kulifunga atakapoingia madarakani. Lakini Rais mteule Donald Trump anapinga hilo, huku akisema kuwa wafungwa hao ni hatari kwa usalama wa Marekani. Gereza la Guantanamo lilifunguliwa mwaka 2002 kuwafunga washukiwa wa ugaidi baada ya shambulio la Septemba 11 mjini New York. Hii ni miaka 15 iliyopita. Kuna wakati mmoja liliwashikilia washukiwa takriban 700 na wakati wa utawala wake Rais Obama amewaachilia wafungwa 179. Basi kuangalia ni ipi hatma ya gereza hilo, sasa mwandishi wetu Dayo Yusuf ana ripoti zaidi.
Wito kwa sala ya magharibi kutoka ndani ya gereza la Guantanamo. Wote wana wasiwasi juu ya hatima yao. Rais Barack Obama aliahidi kulifunga gereza la Guantanamo alipoingia madarakani, lakini juhudi zake hizo zimehujumiwa na baraza la Congress na hiyo ikawa ahadi aliyoshindwa kutimiza. Hata hivyo, bado anajaribu kuwahamisha wafungwa 60 waliosalia hadi nchi zingine. Afisa anayesimamia gereza hilo alikiri kuwa hakuna anayejua nini kitafuata sasa.
You know that
Unajua kuwa wanaozuiliwa hapa wote wana maswali juu ya hatima yao. Iwapo shughuli ya kuwahamisha itasimamishwa baada ya rais mpya kushika usukani Januari 20. Wao hawajui, sisi hatujui, mawakili wapo pia, japo wanajaribu kubashiri, pia wao hawajui.
nobody knows.
Lakini katika mtandao wa Twitter, Donald Trump alithibitisha wazo lake kuwa hakuna mwingine anayestahili kuachiliwa kutoka Guantanamo. Hawa ni watu hatari sana na hawastahili kuruhusiwa kurudi vitani. Ilikuwa wazi kuwa wasiwasi huo ulisambaa kote gerezani tulipozunguka huko ndani. Japo tuliruhusiwa kupiga picha kutoka nyuma ya milango, hatuwezi kuonyesha sura zao. Mmoja wao aligundua kuwa tulikuwepo upande wa pili na akashikilia ujumbe uliokuwa na swali na alama ya kufuli chini yake. Na ndivyo hali ilivyokuwa miaka 15 iliyopita. Nilishuhudia watuhumiwa wa kwanza kabisa kuwasili hapa katika kambi ya X-ray. Ilikuwa mwanzo mwanzo wa kile kilichoitwa vita dhidi ya ugaidi. Sasa tumekuta kambi ya X-ray imetelekezwa. Badala yake kulijengwa majengo ya kudumu zaidi, lakini hata nayo pia yamebakia bila watu.
President Obama talking about
Rais Obama anazungumzia Gitmo, yaani Guantanamo Bay, ambayo nawahakikishia tutaendelea kuitumia na tutawajaza humo ndani watu waovu, amini usiamini.
dudes, believe me.
Kanali anayeendeleza operesheni ya gereza hilo ameniambia kwamba wako tayari kuwapokea wafungwa wapya wakati wowote iwapo watapewa maagizo.
We be prepared to
Tuko tayari kuwapokea baadhi yao iwapo tutatakiwa kufanya hivyo. Iwapo litakuwa jambo la muda mrefu, basi huenda tukahitaji kufanya mabadiliko kadhaa kwa majengo.
Rais Obama amesema kuwa gereza la Guantanamo, hasa kutokana na sifa yake mbaya kimataifa, inaendelea kutishia usalama wa Wamarekani. Uamuzi huo umeachiwa rais mpya kujua hatua ya kuchukua dhidi ya wanaopigana na Marekani, lakini kwa sasa hatima yake bado haijulikani. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanasayansi Marekani wanaotengeneza chanjo kwa kutumia mbinu inayobadilisha asidi na saba ya vimelea imeonyesha matumaini. Watafiti katika kituo cha utafiti cha magonjwa kuambukiza huko Seattle walifuta jeni tatu kutoka vimelea ili kuizuia isiathiri seli za ini kabla ya kuingizia watu waliojitolea kufanyiwa utafiti huo. Zikiwa zimesalia wiki tatu tu kabla kuondoka ofisini, Rais Obama amesema kuwa ananuia kuwaachia huru wafungwa zaidi waliozuiliwa katika gereza la Guantanamo licha ya ahadi aliyotoa ya kulifunga. Lakini Rais mteule Donald Trump anapinga wazo hilo akisema wafungwa hao ni hatari kwa usalama wa Marekani. Ugonjwa wa kusahau ni ugonjwa unaowapokonya watu utu na uwezo wa kufanya mengi. Idadi ya watu wanaopatwa na ugonjwa huu inaongezeka duniani. Katika bara Asia kuna watu karibu milioni 22 wanaoishi na ugonjwa huu, idadi ambayo huenda ikaongezeka mara tatu katika miaka 30 ijayo. Haieleweki kabisa kinachosababisha ugonjwa huu, lakini sasa kuna ushahidi kwamba kuishi karibu na barabara kuu kunaweza kuongeza hatari ya kupata ugonjwa kusahau. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Barabara za aina hii ndiyo mishipa ya maisha katika miji kama Toronto, lakini sasa inasemekana kuwa zinaweza pia kuwa chanzo cha magonjwa. Utafiti wa miaka 11 uliohusisha watu milioni 2 wanaoishi Ontario unaonyesha kuwa miongoni mwa watu wanaoishi mita 50 karibu na barabara kuu, asilimia 11 ya visa vya ugonjwa wa kusahau husababishwa na magari. Watafiti hao wanasema chembechembe zinazotokana na moshi na magurudumu ya magari huenda zinasababisha ugonjwa huo kwa wanaoishi karibu na barabara kuu.
How those particles work, a bit speculative, but one hypothesis is fairly non-specific effects on inflammation and oxidative stress in the body.
Bado haieleweki kabisa namna chembechembe hizo zinafanya kazi, lakini wazo moja ni kwamba zinasababisha kuvimba na msongo wa aina fulani mwilini, lakini bado haijathibitishwa.
So we have a potential mechanism, but it's far from proven.
Ugonjwa huo unasababisha watu kusahau mambo na kulemaa. Watu milioni 50 duniani wana ugonjwa huo na idadi inaongezeka. Utafiti huu uliwalenga watu wanaoishi mita 300 kutoka barabara kuu. Hatari ya kupata ugonjwa wa kusahau inaongezeka kwa asilimia 2 kwa watu wanaoishi kati ya mita 100 na 200 kutoka kwa barabara, asilimia 4 zaidi kati ya mita 50 na 100 na asilimia 7 kwa mita 50. Ingawa utafiti huo umeonyesha ulinganifu kati ya barabara kuu na ugonjwa wa kusahau, hauthibitishi kuwa barabara zinasababisha ugonjwa huo.
Uchafuzi wa mazingira ni sababu moja, lakini tunajua kuna kelele nyingi karibu na barabara kuu. Huenda watu hawalali vizuri, na tunajua hiyo ni sababu moja ya ugonjwa wa kusahau.
Wataalamu Uingereza wanasema utafiti huo una athari kwa afya ya umma, na japo chanzo kuu cha ugonjwa wa kusahau hakijulikani, wanasema kuwa kula vyakula bora, kufanya mazoezi na kuacha kuvuta sigara bado ndio ushauri bora zaidi wa kuepukana na ugonjwa huo. Esther Kahumbi, BBC.
Jumamosi ijayo, Rais wa Ghana John Dramani Mahama anakabidhi rasmi madaraka kwa rais mteule Nana Akufo-Addo. Mwezi Desemba, Bwana Mahama alikuwa rais wa kwanza katika historia ya Ghana kutoweza kushinda mhula wa pili. Rais huyo ametoa hotuba yake ya mwisho kwa taifa hilo kupitia bunge akisema ameleta maendeleo makubwa katika sekta za afya, elimu na miundombinu.
How well I have done my part in running my lap of that relay.
Ni kiasi gani nimeweza kubeba kijiti katika mbio hizi?
What that verdict will ultimately be, I cannot say.
Hukumu yake mimi siwezi kuisema.
I can only say that I have done my best, giving my all, and done so with the best of intentions for my God and my country.
Ninachoweza kusema ni kuwa nimefanya kadri ya uwezo wangu na kwa moyo wote na kwa nia njema kabisa kwa ajili ya Mungu wangu na nchi yangu.
Our country, Ghana.
Nchi yetu Ghana.
This is why I stand here today, Mr.
Hii ndiyo sababu nasimama hapa leo, Bwana Spika, nikiwa nimeshika kijiti cha utawala, nikiwa tayari kukikabidhi kwa heshima na taadhima kwa Nana Akufo-Addo
Speaker, holding the baton of leadership, prepared to pass it on with pride, goodwill, and determination to Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, and to ask all Ghanaians to cheer him on as he runs his portion of this important relay for Ghana.
na kuwataka wananchi wote wa Ghana kumsaidia katika mbio hizi muhimu kwa Ghana.
Mr. Speaker, I thank you, I thank members of this House, and I thank the citizens of Ghana for the opportunity you have given me.
Bwana Spika, nakushukuru, na washukuru wabunge na washukuru wananchi wa Ghana kwa nafasi mlionipa. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuibariki nchi yetu tunayoipenda Ghana.
May God bless you, and may God continue to bless our beloved homeland, Ghana.
Asanteni.
I thank you.
Ni John Dramani Mahama huyo rais wa Ghana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee viwanjani. Mchezaji soka bora barani Afrika atakayepata tuzo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF atatangazwa baadaye leo usiku katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Mchezaji wa Gabon na vilevile timu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani Pierre-Emerick Aubameyang kwa mara nyingine atajaribu kuiweka mkobani tuzo hiyo ambayo aliipata mwaka jana. Mchezaji wa Algeria na vilevile klabu ya Leicester Riyad Mahrez, ikiwa atafanikiwa kuipata tuzo hiyo, basi atakuwa ametwaa tuzo tatu muhimu katika msimu mmoja, kwani tayari ana tuzo ya wachezaji soka wa kulipwa PFA na tuzo ya BBC ya mchezaji bora zaidi barani Afrika. Mahrez alikosa kucheza mechi moja tu msimu uliopita na katika kipindi hicho alifunga magoli 17 yaliyowezesha Leicester kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Premier. Sadio Mane ambaye ni mchezaji wa Senegal na vilevile Liverpool, huu ni mwaka wa 25 wa tuzo hii ya CAF.
Rekodi ya jumla ya timu kuweza kushinda mara nyingi zaidi mfululizo katika ligi ya Premier ambayo mara ya kwanza iliandikishwa na Arsenal imesalia kuwa ni mechi 13 baada ya Chelsea ambao walikuwa katika nafasi nzuri ya kubadilisha idadi hiyo kushindwa jana jioni na Tottenham. Dele Alli ambaye alifunga magoli yote mawili katika mechi hiyo iliyokwisha 2-2. Hata hivyo, Chelsea bado wanaongoza ligi huku Tottenham wakiwapita Arsenal na kuingia katika nafasi ya tatu. Kumbuka Liverpool wamo katika nafasi ya pili na tofauti kati ya Chelsea na Tottenham sasa ni point 7.
It's not easy to play against Tottenham.
Sio rahisi kucheza dhidi ya Tottenham, lakini nadhani tulionyesha mchezo mzuri katika kucheza soka na kujaribu kujitafutia nafasi ya kufunga bao, lakini hatukuzitumia nafasi hizo. Tulifungwa magoli mawili yaliyofanana.
We conceded two goals very similar. It's a pity, but
Ni bahati mbaya, lakini ni muhimu kufahamu hili linaweza kutokea na ni muhimu sasa kuanza upya na kuendelea kujitahidi zaidi kuimarika kila siku.
to try to improve every day.
Na katika michezo, uzee sio kigezo cha kukosa kujiimarisha zaidi. Mzee wa miaka 105 kutoka Ufaransa, Robert Machaut, ameandikisha rekodi mpya kwa kuendesha baskeli maili 14 katika mwendo wa saa moja. Bwana Machaut aliyezaliwa mwaka 1911 alishiriki katika mashindano ambayo mshindani wake mkuu ni muda na yaliyoandaliwa na chama cha kimataifa cha uendeshaji baskeli. Akizungumza baada ya mashindano hayo, Machaut alieleza siri ya kuendelea kuwa thabiti na mwenye kipawa cha ushindani.
Quand on est âgé comme ça,
Ukiwa ni mzee hivi, usiache kufanya haya kwa muda mrefu. Ukiacha kwa muda mrefu, itakuwa vigumu kuanza tena. Kwa hiyo kila asubuhi lazima ufanye kitu, pengine kilomita 4 au 5 hivi. Wakati wote lazima kunyosha misuli, kwani usipofanya hivyo utakuwa mvivu.
ils deviennent feignants aussi. Voilà.
Ni hayo tu katika michezo, na unaona uzee ndo mambo ndo kama hayo, usikate tamaa. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tumekuuliza ikiwa itakuwa rahisi kubashiri ubingwa wa ligi kuu ya England hasa baada ya Chelsea wanaongoza kufungwa na Tottenham hapo jana. Tunaanza naye basi Abdallah Muhammad, ye ametokea Mwanza, Tanzania, anasema ligi ya msimu huu ni ngumu, ni vigumu kubashiri bingwa atakuwa nani. Timu mojawapo kati ya zilizopo nafasi 5 za juu inaweza kuwa bingwa. Elijah Nyakina ye anasema la, sababu Chelsea wameonyesha nia, ila kuchapwa na Tottenham ni kujikwaa tu, bali si kuanguka. Timu zingine zina mzaha kweli kweli, anasema. Na vile vile Eric Masawe yeye anasema naweza kusema baada ya jana Chelsea kupoteza mchezo wao na kubakia na point 49, kama watapoteza tena mechi mbili wanaweza kabisa kuachia ubingwa kwa Liverpool, kwani uwezekano wa Chelsea kupoteza ni rahisi sana. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye unapofanyiwa upasuaji una matumaini kwamba kila kitu kitakwenda sawa, lakini angalia hapo, unaona hapo mkasi huo ulitolewa ndani ya tumbo la mwanamume mmoja huko Vietnam miaka 18 baada ya upasuaji aliofanyiwa. Mkasi huo ulioota sasa umetolewa baada ya mwanamume huyo kufanyiwa vipimo vya ndani ya mwili kufuatia ajali barabarani mwezi uliopita. Mwanamume huyo yuko sawa sawa, lakini anasema miaka yote hiyo alikuwa anahisi kwamba kuna jambo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.